GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Na huyu ni mwimba gospel ambaye amethubutu kutoa elimu kupitia sanaa yake ya uimbaji, na maanisha katika kipindi hiki cha ugonjwa wa corona. Yeye ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi kubwa sana katika kuelimisha jamii. Hii inamaanisha amethubutu kutoa wimbo unaohusu ugonjwa wa corona. Tueleze kidogo kuhusu wewe, unaitwa nani na safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Okay, kwa majina yangu naitwa El Shaddai, anapatikana hapa Dar es Salaam. Mziki nilianza, tuseme kwa ujumla mziki nilianza bado mdogo sana. Mdogo sana tangu tuna miaka hiyo 13, 12. Ndio nilianza kuimba mpaka sasa. Kwa hiyo mziki ni kipaji, ni kalama ambayo Mungu ameniwekea, ndio maana naupenda mpaka kesho.
Ulijikuta vipi katika uimbaji wa gospel? Kwa sababu tunakuona wewe ni kijana na tunafahamu kwamba sasa hivi si vijana wengi ambao wanajihusisha na muziki wa gospel, japokuwa wapo lakini ni wachache. Kwako wewe ilikuwaje?
Nayo sana katika mziki, kubwa zaidi huwa ni uchumi. Uchumi ndio waga changamoto sana kwa waimbaji wengi ambao wanaanza. Kwa kila mwimbaji ambaye anaanza nadhani ananielewa ninachokizungumza kwa sasa.
Na siku hizi dini imegeuka biashara. Hivi ukisikia hili linazungumzwa unajisikiaje, ukizingatia wewe ni moja kati ya watu ambao wanaitangaza injili kupitia muziki? Watu wanapoizungumzia dini imegeuka biashara, mambo ya hapa na pale. Wewe unaweza ukazungumziaje kuhusiana na hili?
Kwanza kabisa kama nilivyozungumza awali, mimi nimeanza kuimba bado mdogo. Familia yangu ni watu ambao wanamjua Mungu, ni watu ambao wameokoka kijumla niseme. Kwa muziki ni kipao au ni kipaji ambacho nilipewa na Mwenyezi Mungu. Tangu utoto nilikuwa napenda kuimba mpaka sasa hadi kesho.
Sawa, tuambie juu ya wimbo wako mpya. Ni kitu gani hasa umekilenga mule? Na ni kitu gani ambacho ungependa kushare na Watanzania kuhusiana na wimbo wako?
Siwezi kalizungumzia sana, lakini kikubwa tu niseme ni Mungu. Sisi tunafanya kazi ya Mungu na huwa tunafanya kulingana na maagizo ya Mungu. Kwa Mungu kama ametupa kipawa na Mungu nizungumzeje? Niamini tu ni Mungu, nimeona ni vyema nielimishe jamii kwa hiki kipawa ambacho Mungu amenipa na watu, yes. Na wimbo wangu unajulikana kama Tusaidie. Haujabase kwenye kuelimisha, lakini ni wimbo ambao nimeona ni utunge, tuungane na Watanzania na mataifa yote, tumwambie Mungu atusaidie, kwa sababu hakuna msaada mwingine duniani kote. Watu wote wanalia, dunia inahangaika huku na huku, hakuna msaada, na msaada uliobaki tu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo nikaona sio vema nikatunga nyimbo watu wote, kwa sababu hapa tupo Dar es Salaam, lakini ni ngumu mtu kuzungumza na mtu ambaye yuko nchi za nje, Kenya, Uganda, wapi, inakuwa ni ngumu sana kumfikia. Lakini kupitia huu uimbaji na watu wengi watausikia wimbo na wengi tutaenda kuungana kwa pamoja na kumwambia Mungu atutetee, na Mungu nami atasikia maombi yetu.
Na ni msanii gani ambaye ungetamani kufanya naye kazi?
Msanii ambaye natamani nije kufanya naye kwa sasa bado.
Hakuna kweli? Hapana, sidhani kama hakuna.
Hey, bado. Kwa sababu tayari nimeshafanya na msanii mmoja ni mkubwa, dada aliyeimba Nasubiri Baraka, anafahamika kwa jina la Christina Mbilinyi. Nimefanya naye ngoma moja, album ya kwanza inajulikana kama Haleluya Bwana. Yeah, ukiingia YouTube unaweza ukaipata hiyo nyimbo na ukaitazama pia.
Okay, unawasa nini Watanzania juu ya ugonjwa huu wa corona? Na kutokana pia na wimbo uliotoa tumeona kuna vitu ambavyo umeviona na umevizingatia katika kutoa elimu. Kwa upande wako pia wewe unawasa nini Watanzania?
Niendelee tu kuwasihi ndugu zangu, mashabiki zangu, wa Tanzania wenzangu na mataifa yote, hasa kwa hili janga ambalo liko mbele yetu, tuungane kwa pamoja, tumwambie Mungu atetee. Nenda kwanza, ingia YouTube kwa kutumia jina la, ingia YouTube, search jina la El Shaddai Danford, utakwenda kuipata hii nyimbo Tusaidie. Tumwambie Mungu atusaidie kupitia hii nyimbo, tumwambie Mungu atutetee. Kama rais wetu John Pombe Magufuli ni baba mmoja shujaa sana. Ni mtu ambaye haogopi. Nimeungana naye sana mkono.
Twende YouTube, sikiliza hiyo nyimbo, tulie kwa pamoja, tumwambie Mungu atusaidie. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Lakini pia ungependa kuwashauri nini vijana wenzako ambao hawapendi kuthubutu ama kuonyesha vile vipaji ambavyo wako navyo kwa namna moja ama nyingine, ukiwa wewe kama kijana?
Basi vijana wenzangu, tufanye kazi. Kwa sababu kama nilivyozungumza mara ya kwanza, changamoto nyingi kwa waimbaji wanaoanza, sio kwa waimbaji tu, na kwa kila kijana ambaye anatamani kufanya kitu ni uchumi. Tufanye kazi. Mwanzo nilivyoanza kuimba nilipata shida sana kupitia uchumi, lakini sasa namshukuru Mungu niko na album ya pili saizi. Sio album tu ya pili, ziko na nyimbo zingine tu nyingi. Yote hii nimewezaje? Niliona nifanyeje ili na mimi niweze kufika mahali. Nikaamua kupambana. Leo Mungu amenibariki. Ninauza suti kali za kisasa, ni graphic designer, pia ni video director. Ni director wa video, nashuti nyimbo zote, nashuti nyimbo zote. Yote ni moja ya kupambana, kujituma, kuchapa kazi. Kwa hiyo niendelee kuwasihi, piga kazi. Mungu atakupigania katika hiyo shida au hiyo changamoto unayopitia. Asante.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.